Yes, mimi naitwa Aryan Simba na hii ni Mwanza Digital, sehemu ambayo unapata maujanja yote nikiwa na maana stories zote zinazo trend town ndani pamoja na nje ya Bongo. Na ili kuweza kupata mastori haya, fanya kusubscribe bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kufahamu kile ambacho kinaendelea kupitia Bongo pamoja na nje ya Bongo. Ebana, story ya leo itahusiana kutokana na kile ambacho kinaendelea kuwaka moto katika mitandao ya kijamii, na hii inamhusisha CEO wa WCB Wasafi, yani Diamond Platnumz, baada ya kuchaguliwa kuwania tuzo za BET Awards katika kipengele cha Best International Act. Kutokana na Diamond Platnumz kuchaguliwa katika tuzo hizo, basi imeleta sura tofauti tofauti, nikiwa na maana wapo ambao wamemsapoti, lakini wapo ambao wamempinga. Na tukiangalia kwa sasa kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, kuna kampeni ambazo zinapigwa. Wapo ambao wanampigia kampeni apigiwe kura ili aweze kushinda tuzo hiyo, lakini wapo ambao wanapiga kampeni za kutaka Diamond Platnumz aweze kushindwa, na hii ni kutokana na kuhusishwa na masuala ya kisiasa, lakini bila kusahau uhasama wa muziki wa Bongo ambao unaendelea. Na tukiangalia zaidi kampeni kubwa ambayo imekuwa ikipigwa nchini kwetu ni kutaka kumpigia kura Burna Boy kutoka nchini Nigeria na sio Diamond Platnumz kutoka Tanzania, na kampeni hiyo inafanywa zaidi katika mtandao wa Twitter.
Kutokana na hicho ambacho kinaendelea kutokea, Diamond Platnumz ameweza kukingiwa kifua na baadhi ya wasanii na watu maarufu Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Mtu wa kwanza ni
Wakazi. Wakazi, msanii wa hip hop ambaye aliweza kusumbua enzi zile na nyimbo zake mbalimbali, ameweza kujitokeza na kutetea upande wa Diamond, ambapo ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akianza na kichwa cha habari kinachosema kuwa hatumkomoi Diamond, tunajikomoa wenyewe. Ameendelea na kusema kuwa nimesikitishwa na komenti za watu za kusema hawataki kumsapoti Diamond BET kwa sababu akishinda ataitumia kama fimbo kwa masimu wake, na wengine wanasema hawezi kumsapoti msanii ambaye alikuwa CCM. Diamond mimi siyo hata rafiki yangu na huwa ninamcriticize mara nyingi tu kama ninavyofanya kwa wengine, lakini penye pongezi apewe, na hii ya BET ina manufaa kwa Tanzania nzima. Akiwa nominated na akashinda, basi awareness ya Tanzania katika ulimwengu wa muziki inaongezeka, na ikiongezeka basi nafasi ya msanii unayempenda kupata fursa inaongezeka pia. So hata kama ningekuwa ninamchukia jamaa, which I don't, naelewa umuhimu wa nafasi aliyopo kwenye wasanii na kwa taifa pia. Ameendelea kusema kuwa tujifunze kujenga umoja kupitia tofauti zetu, badala ya kudumisha chuki, basi tutafute suluhu ambazo zina manufaa kwa wengi kama sio wote. Na kama hili swala la ushindani na ushabiki tumelielewa vibaya hapa Tanzania, niliwahi kurap Simba na Yanga ni wapinzani wa jadi, ila ukiweka Simba na Yanga unapata Taifa Stars. Meaning hapa ndani sawa tushindane, ila huko nje tuungane kwa maslahi zaidi. Ni kweli ukishinda utapata bichwa, hata kama ungekuwa na wewe hilo halipingiki, ila bado nasi tunanufaika. Na ukisema kisa alisapoti CCM unakuwa huna tofauti na ambao wanamnyima fursa wa kazi, Vitali Maembe, Official Baba Levo, kisa nao walikuwa upinzani. Basi ningeona bora zaidi kama mtatusapoti sisi tuinuke na sio kutumia nguvu kumshusha mwingine. Just saying. Ameendelea kusema kwamba to wrong don't make it right. Hata kama yeye kaongea mbovu na it's okay kama humsapoti, ila kufanya kampeni kabisa waziwazi, we better than that. Tasnia yetu ina matatizo mengi, ila nadhani tiba ya kwanza inabidi iwe upendo. Amemalizia kwa kuandika the leader kama anavyojiita. Yes, hicho ndicho alichokizungumza Wakazi kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Mwingine ni msanii wa filamu Bongo Movie IrinePaul, ambaye yeye naye ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika ujumbe mrefu akimkingia kifua Diamond Platnumz. Ameanza kwa kusema kuwa Tanzania yetu, let's vote. Ifike mahali tuthamini juhudi za mtu binafsi katika kuleta heshima kwa taifa letu na tuache mengine yote pembeni. Hebu tufikie stage kukubali kwamba at the end of the day huyu ndio nembo na kinara ya mziki wa Tanzania kwa sasa. Sikatai na wala sipingi kuwa kuna wengi wazuri zaidi na kuna wanaofanya vizuri, lakini haitatosha kumvua Platnumz heshima aliyotuletea kama Tanzania pamoja na mengine yote yanayoendelea. Wengi watafuata, lakini baada ya yeye kuchora ramani ya jinsi inavyofanyika. Ninatamani tumpigie kura kwanza huko BET, then turudi nyumbani tuongee tunavyojisikia, maana at the end of the day tutakuwa tumeshatambulika zaidi na kujulikana kama Tanzania. Let's vote and vote and vote again. Tupeperushe Tanzania yetu. Amemalizia kwa not before, jamani, kwa wale wa matimu na maneno machochezi, posti hii haiwahusu.
Wale wa vineno vineno washaambiwa hiyo posti haiwahusu. Kwa hiyo ukienda ukaposti ukakomenti pale mambo ambayo sio, ukikutana na tofali hata usiulize tofali hilo limefikaje. Mwingine ni Mange Kimambi maarufu kama Dada wa Taifa. Ye Mange Kimambi since mwanzo alionyesha kumsupport Diamond Platnumz, lakini tena jana aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba hey guys, let's vote for our boy, he is ours, ndo mwakilishi wetu mkubwa duniani, ikiwa na maana watu wajitokeze kumpigia kura. Kama wewe ni Mtanzania na unapanga kumpigia kura msanii wa nchi nyingine, jua wewe ni toba. Ni bora usipige kura kuliko kupigia mtu wa nchi si yako, maana hiyo sio chuki ila ni ujinga, na akatoa maneno fani hivyo ambayo sio. Na sio tu kumpigia eti sababu ni Mtanzania, ila jamaa ana deserve kushinda ile tuzo. Hata kama hatoshinda, but he still deserve to win. Hakuna asiyejua hilo. Huu mwaka uliokwisha kijana ametuburudisha mno. Umeona? Afu pia akatoa update kwamba ameweza kuelezwa kwa kura watapiga komiti ya watu 500 tu, sio Watanzania wote au sio wote ambao watataka kumpigia kura Diamond watampigia kura. Anyway, we still stand behind our boy, he is Tanzania pride and joy. Hayo ndo ambayo yanaendelea huko katika mitandao ya kijamii.
Kutokana na asilimia kubwa ya Watanzania kutaka Diamond Platnumz asipigiwe kura bali apigiwe kura mtu mwingine, na hasa amechaguliwa Burna Boy kutoka nchini Nigeria. Siku zote tunaambiwa uzalendo kwanza, siku zote tunaambiwa Watanzania tuwe wazalendo. Sasa nashangaa sijui uzalendo tumeupeleka wapi. Mimi siongei mengi, lakini nikusihi tu endelea kuwa karibu na channel hii ya Mwanza Digital ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea hasa kuhusiana na story hiyo, lakini bila kusahau mastori mengine ya kijanja zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare na marafiki zako. Pia fanya kutufollow katika mtandao wa Instagram pamoja na Facebook @MwanzaDigital. Mimi naitwa Aryan Simba. Bye.